Moja katika bustani ya City ambapo viongozi mbalimbali wamekutana kupigia debe BBI. Tuvuke tuwasikize wanasemani.
Sasa mimi ningependa kusema Mheshimiwa wetu Rais, incoming fifth President, Senator Gideon Moi, my colleagues Senator Sakaja, my colleague Esther Passaris, Woman Rep wa Nairobi, mama wetu wa Nairobi. Haya, tuko pia na Mheshimiwa Kamket ambaye alikuwa hapa. Tuko na former speaker wetu Elachi, wanakanu wote, tuko na former governor pia hapa. Wote kwa heshima zenu, hamjambo. Mimi nimefurahi sana. Kwa jina naitwa Abshiro Halake. Mimi ni mbunge wa KANU, nominated senator kutoka Isiolo. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa Rais, Nairobi is the bedroom of Kenya, but KANU is the bedroom of all Kenyans. Si ndio? KANU ndio nyumbani kwa watu wote wa Kenya. Mimi nikiwa hapa nimetoka Isiolo, mumeona ya kwamba kila mtu Kenya hii ni watu wa KANU. Kwa hivyo mimi ningependa kusema chama chetu ni chama cha uhuru. Chama chetu ni chama cha upendo, amani na umoja. Tukiulizwa kwa nini tuna support BBI, ikiwa sisi ndio chama cha umoja, amani na upendo, si hiyo ndio chama cha BBI? Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Gideon kwa sababu chama cha KANU ndio chama pekee ambaye imefanya civic education ya BBI. Mmeona chama ingine ikifanyia mikutano ya watu kuongea juu ya BBI na kujifunza mengi. Kwa hivyo tunakushukuru Mheshimiwa Rais wetu ambaye ana incoming president wetu, tunakushukuru ya kwamba sisi umetusomea na kisha ukatupatia empowerment ya kujisomea na kuja kuongea juu ya BBI hapa. Kwa hivyo sisi kama chama cha KANU, it's a chama of empowerment, isn't it? Chama cha kupatia kipao wa mama, wazee na vijana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Gideon, our chairman, vijana hawa unaona hapa na wasichana unaona hapa wamejitolea sana. Every corner wamejitolea na pesa zao na time yao, na wakafungua maofisi, huwa wanaturepresent kila mahali. Na kuomba ukija hapa leo na wana shida nyingi, utawa promise ya kwamba utawashika mkono na utawapeleka to the next level, kwa sababu hawa unaona hapa, hawa mama, jana usiku nimeongea nao mpaka 8 saa 7 ya usiku, wale kutoka Kamkunji ambayo wamejitolea kabisa, usiku hawalali, wanakimbia na mambo zako na mambo ya KANU. Wale kutoka Embakasi, wale kutoka Mathare, kila siku wananikujia ofisini, Mheshimiwa Gideon, wananiambia sisi hatuchoki na hatununuliki. Hata wanajaribu kuwanunua, lakini wanakanu hawawezi kununuliwa. Sio hivyo? Hakuna kitu yoyote, si wheelbarrow, si mkokoteni, si pesa, hatununuliki. Ama sivyo vijana? Hakuna anaweza nunua mtu wa KANU kwa sababu KANU iko ndani ya damu yetu, sio? KANU nini? Damu, sio? KANU moto, KANU damu. Haya, nikisema KANU moto, KANU damu ni sio? Kwa hivyo sisi kama wanakanu, mimi nimeenda kwa maofisi ambayo watu wamejiorganize, wametoa pesa zao, wametoa time yao, wametengeneza vitu vyao. Umeona vijana wale walikuwa wako na ile booklet ya uongozi upya. Kwa hivyo sisi kama watu wa KANU, wewe umetuambia there's nothing like being a little pregnant. We are very pregnant. Help us deliver. I thank you very much, and God bless Kenya, God bless KANU, God bless our president, Honorable Gideon Moi. Thank you very much.
Aya, KANU moto, KANU moto, KANU moto. Asante sana Mheshimiwa Senator Abshiro. Sasa atakayefuata ni Super Senator, Super Senator, kijana shupavu.
Asante. Asante sana. Asante sana. Senator Gideon Moi, chairman wa KANU, na ndugu yangu mkubwa Women Rep Passaris na viongozi ambao wako hapa, Baba yao, naona viongozi ni wengi, watu wa Nairobi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nione kwa mikono ya kwamba tuko pamoja. Kwa mikono, asante sana. God is good and all the time, and that's his nature. Senator, asante sana. Unajua leo Senator Gideon, chairman, who is my colleague in the Senate, leo nimejua uko serious. For real. Kwa sababu sisi watu wa Nairobi tunajuana. Na watu nimeona, these are serious people in Nairobi. Sana. Hapa hakuna wakora. Lakini unajua Bafadhili ameseti hao wadosi wawili. Hapa sijui mtatoka aje. Kwa sababu wamejua nyinyi mko na masenti. Leo mtaitana. But to say the truth, Senator Gideon, nimeona wamama wa Kamukunji na wajua. Mpaka kina Saumu kila mtu. Nimeona watu wa Embakasi Central, Embakasi East, watu wa Makadara, watu wa Westlands, wa West wote, watu wa Embakasi North, watu wa Makadara, kuna hii rende hapa na wala wako hapo. Sijaona hapa Dagoretti North, Kawangware, namuona Mheshimiwa Elachi ambayo last time alikuwa amesimama kiti, si ndio? Bedroom. Watu wa Kibra, nimeona mzee Nurdin ambaye alikuwa rafiki ya baba yangu na bado ni marafiki kwa mambo ya mpira. So we feel at home. This team you've seen, Gideon, this is a serious team. Tembea na hawa Nairobi mashinani, tembea nao kila mahali vile Waititu wamesema. Unajua Nairobi kuna watu pande zote, sio tu Westlands, hata Westlands na Lang'ata na Dagoretti North. Mara mingi hao husahauliwa hao. Lakini ingia pia Eastlands na utembee na hawa watu. These women are serious. These youth are serious. Jonah. Jonah ako wapi? Huyu kijana anamjua, huyu alikuwa youth leader wa ODM, anajua network. Sasa ameingia KANU Fresh. Sikujua, leo nimejua. You're in safe hands, Gideon. That is what I wanted to assure you. Jambo la pili ambalo ningependa kusema, kwa sababu leo ni siku muhimu sana, tumeweza kupeleka signature milioni 4.4 ya BBI, 4.4 million signatures ambazo zimepeanwa leo. I want to assure you, na nimefurahi Mheshimiwa Elachi na Mheshimiwa Passaris wamesema Nairobi is a hotbed of this country. Saa ile kumekosekana amani, Nairobi ndo tunaumia wa kwanza. Na saa ile kuna amani, Nairobi ndo tunanufaika. Nairobi hakuna kabila. Sisi Nairobi tunasema kabila ni mbili, tajiri na maskini. Kwa sababu hakuna pothole ambayo ni Wakikuyu na ukosefu ya maji ambayo ni Wajaluo. Hakuna landlord ambaye anakutafuta aseme kama wewe ni Mkamba hutalipa na kama wewe ni Mluo utalipa. Shida zetu ni the same. There is more that unites us in Nairobi than what divides us. And so we are the biggest stakeholders kwa mpango yoyote ambayo italeta amani na watu wa kukaa pamoja. I want to assure you, in Nairobi, ukiona Rais Uhuru Kenyatta alipata kura, Raila Odinga akapata pia kura hivyo hivyo. In fact, Raila alipata zaidi kidogo. Governor ambao walichagua alikuwa ni Mkamba, si ni kweli? Senator from Western. Women rep Passaris, mchanganyiko maalum. There is no tribe, Esther Muthoni Passaris. There is no tribe in Nairobi. So kwa hivyo tunakwambia Gideon, and I'm telling you Gideon, as the elected senator of Nairobi, mnisikize. Mnisikize. I am assuring you Gideon, kama senator ambaye amechaguliwa Nairobi hii, sisi kule kwetu nyumbani zaidi. Unajua mimi nimezaliwa hapa 1.7 kilometers from here is where I was born. All you know is Nairobi. I want to assure you, kwa kilio tunasema Sena Luanyi. Kanyanga, kanyanga Nairobi, kanyanga na miguu, tembea. All of the 17 constituencies. You walk and you're welcome to Nairobi. Jambo ambalo ningependa kusisitiza na ningependa mnisikize. Because Senator Gideon, we were together in the Senate. Sasa tulikuwa tunapigania mambo ya resources. Mara mingi Nairobi tunasahaulika. Ukiangalia ile formula ambayo tulikuwa tunapigana, Nairobi tulikuwa tunaongezewa 300, I mean 100 million shillings. Tukang'ang'ana, Na najua wakati huo tulikuwa tunaona the same page, Team Kenya tukakisha Nairobi tumepata 3.3 billion more shillings. Kwa sababu ile umaskini iko Nairobi mara mingi ni zaidi na umaskini ambayo iko kule nje. Nairobi kama mtu hana pesa, hii ni shamba ya mawe. Hautapata pahali pa kulala ni pesa. Hautapata chakula ni pesa. Kule ushago, kule ocha, hata ukichuna fence ni mboga. Si ndio hiyo? Na jirani yako atakupatia gorogoro ya mahindi. But the poverty that is urban poverty is the worst. We support BBI Nairobi because ukiangalia ile provision ya BBI, 35% in Nairobi means 25 billion shillings inakuja katika mji wa Nairobi. 25 billion. Ukipitia ile formula ambayo tumeweka plus 35% inamaanisha counties get 475 billion, ya Nairobi is 25 billion shillings. That is a win for Nairobi, si ni kweli? Na hiyo pesa itakuja mashinani. Ya pili, constituencies ambazo tunaongezewa Nairobi. Saizi tuko na 17. Tunaongezewa zingine 12. Tuwe na 29 constituencies. Kwa sababu mtu wa Nairobi anahitaji kuwakilishwa by the same number of people kama mtu wa nyumbani. Haiwezi kuwa Nairobi constituency moja iko na half a million people na mbunge ni mmoja, alafu Kamket anakuja na kura 5,000 pia yeye anasimama kwa bunge kama mbunge wa Nairobi. Haiwezekani. Mimi senator wa Nairobi, Kamket, wewe unakuja na kura 5,000, mimi nilipata kura milioni 1 na kura yetu kwa bunge ni moja, haiwezekani. So tumesema Nairobi pia ipatiwe wabunge ambao wanatosha. That is what we call true democracy and that is what we call equality of the vote. So Gideon, what I thank you, because watu wengi hamjui na Kamket tunakumbuka. Abshiro, you remember when we went to Naivasha, BBI document namba 2, mimi nikasema hapana, because proposal ilikuwa Nairobi, functions ya Nairobi ichukuliwe na national government. Nikasema mtu wa Nairobi wa kawaida, ule mama ako Mutuini ama ule mama ako Soweto ama yule mama ako Majengo, ako na haki sawa na ule mama ako Tiaty kuwa na mwakilishi ambaye amemchagua and to have devolution. If devolution is the best gift we've given Kenyans, 10% of Kenyans cannot lack devolution, ama wapate devolution imbo, devolution nusu nusu. Mimi nikasimama peke yangu, nikalilia Gideon. Gideon, you remember I sat with you, with the President Uhuru Kenyatta and with Raila Odinga, the three of us. Nikawalilia. Hii BBI document ambayo imepelekwa leo, Nairobi remains a full county 100%. 100% na inabaki, unaona mpaka wanazima microphone. Kama stima ndio imeenda.
Naam, mtazamaji, ni seneta wa Nairobi Johnson Sakaja pale akitoa kauli zake kuhusiana na mirengo, miongozo na mwelekeo wa siasa ni katika bustani ya City pale kwenye vuguvugu la msukumo wa BBI. Turudi pale tuendelee kuwasikiliza.
Sikize, warembo wangu nawaona na nawapenda sana. Si mnajua vile tunasema, najua Nairobi tumekuwa na shida ya uongozi. Si mnajua? Na nikaambia rais wetu, nikaambia Right Honorable Raila Odinga, you don't solve a temporary problem with a permanent solution. Kama shida ilikuwa governance, ile ilikuwa na hii, hautatui shida ambayo ni ya muda na solution ambayo ni ya kudumu. Nairobi will get the right leadership. Nairobi will get the proper leadership ambayo inahitaji, ambayo itaongoza Nairobi kwa njia mzuri na rasilimali ya watu wa Nairobi. Najua saizi mnajua kuna mambo kwa Senate, si ni kweli? Mwaka uliopita ndugu yetu aliletwa Waititu. Na pole, unajua mimi na Gideon wakati hiyo tulikuwa hatujaongea mzuri. Na last year ikakuwa hivyo hivyo, ya Mungu ni mengi. I want to assure you hii imekuja ya Nairobi itafanywa vizuri. There will be fairness, there will be objectivity ili mtu wa Nairobi apate haki yake. So naambia Major General Badi afanye kazi vile anafanya vizuri, pole pole, lakini pia ajue kuna viongozi Nairobi, afanye kazi na nyinyi viongozi. Kwa sababu Nairobi haitaki machine tu kufanya kazi. You must be a leader who can speak to people, listen to people. Kama kuna shida tafuta MP, tafuta wamama ambao wanaongoza huko chini, tafuta vijana. Tumefurahi, hatuhitaji machine gun Nairobi. We want leadership that can talk. Na tumefurahi Because from the beginning we've done well with Major Badi. Na mwambie endelee hivyo, asibadilishe. Naona kuna watu wanamzingira sasa, wanajaribu kumconfuse. Afanye kazi na super senator, si ni kweli? Afanye kazi na Mama Esther, afanye kazi na wabunge na nyinyi. Ya mwisho, ili nimalize. Ya mwisho, our leader Senator Gideon, these people of Nairobi that you have today, just try them. You'll be shocked. Najua kuna watu wanasema wewe ndio utakuwa incoming president. I believe leadership comes from God. And we are here to support your dreams. We are here to support your dreams. I want you ukae chini, kaa chini na baba yetu Raila Odinga. Kaa chini na Musalia Mudavadi, kiongozi wetu. Sisi kama jamii tunamuona yeye kama kiongozi wetu. Sit down with Musalia Mudavadi. Sit down with Kalonzo. Tumetengeneza positions, kuna president, kuna deputy, kuna prime minister, kuna deputies na kuna mawaziri. Mkikaa pamoja mkubaliane, we will go forward together and we will form the next government. Lakini wote mkianza kupigana maelbow, huyu jamaa mwingine atawapenya, atapita kati. Mimi ni mtu wa Nairobi, najua ile kitu tunasema. So let our unity be our marching anthem. We will succeed. Na kwa hiyo viti tano, moja lazima ikuwe ya Nairobi. Si ni kweli? Ama hatutoshi Nairobi? Iwe Nairobi na iwe kijana. We cannot have 10% of the voters na mnatuacha nje ya meza. Because if you're not on the table, you're on the menu. Nairobi tumekataa kuwa kwa menu, tuko kwa meza. Mkiweka nyama tuko hapo na nyinyi. Mkitoa kisu tunatoa na nyinyi. Si ndio hiyo? So in those positions Nairobi husahaulika. Saizi tuko na mawaziri 20. Niambie mmoja wa Nairobi ni nani? Which minister is from Nairobi? You keep forgetting Nairobi, but Nairobi sio pale watu kupitia tu. Some of us are born in this city. Our parents have been in this city. Uliza Ndolo atakwambia kutoka Hamza. Si ni kweli? Sisi watu wa Nairobi pia tunataka haki yetu ndani ya BBI. If the minister hatujui Ocha, tukaenda Ocha tunaambiwa turudi town. Hatujui ushago. Hao mavijana hawajui ushago. Nairobi ndio ushago. You will find their parents in Eastlands. You will find their grandparents in Dagoretti. So as Nairobi, you want our stake as a full county. Sawa sawa? Wangapi wanasema BBI itapita? BBI oye! BBI oye! I want to assure you Nairobi is BBI headquarters. BBI tunapitisha asubuhi na mapema, there is no contest. Lakini vijana mkiitwa zile vitu endeni mchukue, ni haki yenu. Sawa sawa? Nyinyi ni wajanja. Mkiitwa mnachukua. Si ndio hiyo? Janta ni janta, dondo inamata. Si ndio hiyo? Mungu awabariki sana. Gideon, I was with you in Kajiado. You did well. I'm glad umeenda Migori. Tembea na utembee na sisi. Uko na majeshi ambao tunaweza kazi hii. Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Kabla senator hajamuita rais mtarajiwa, ningependa ku recognize hawa MCAs wetu ambao wamefika kama tunaongea. MCA Hussein Bol kutoka Garissa, wapi yeye? Asante. Alafu kuna Catherine Apiyo, MCA Nairobi. Sorry, tulimsahau ile mwingine. Karibuni sana, mkaribishe.
Aya, asante, na nimeona Mama Network. Karibu sana. Hawa vijana wameniambia niseme Gideon, najua hii si ya microphone, lakini unajua leo wanasema Nairobi tunasemanga leo jioni, eh? Leo vijioni kaarufu ka vitunguu, na kwa sababu ishara ya KANU ni jogoo, si ndio hiyo? So tunusie kuku leo ama ni aje? Ingo. But anyway, seriously tunajua tumekuja hapa kwa sababu tunaamini safari ya BBI, tuko nyuma ya BBI. Na ladies and gentlemen, saizi it's my great pleasure kumwalika chairman wa KANU Senator Gideon Moi, tuamke na tumpigie makofi. 1, 2.
Asanteni. Ketini basi. Viongozi ambao wamefika hapa leo, marafiki zangu, wakiongozwa na hawa viongozi ambao wako mbele yenyu, Super Senator Sakaja, Senator kutoka Isiolo Halaki, Esther Passaris wetu, Elachi wetu, Nek Kivuvani wetu, MCA wetu, Dolo Boxer. Pande hii Mheshimiwa Kimkung ambaye anatoka huko Mount Elgon, mwisho ya Kenya, kutoka Laikipia mwenyewe, baba yao ambao ako nasi, yule ambaye tumeelezwa kwamba huko na watoto wa kando, mpango kando, nini nini, ndio atakuokoa, Wakili Gordon Ogola, madamu wetu ya Kiambu, na of course Kongo mwenyewe, viongozi ambao wako na Tiati, thank you, na wafuasi wa chama chetu cha KANU, hamjambo, hamjambo tena. Yangu haitakuwa mengi. Ya kwanza kuwashukuru kusema asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni ya kwanza kwa kuchunga chama. Asanteni. Ya pili, asanteni kwa kuweka kidole. Signatures. Ndio hiyo umesikia tumefika milioni ngapi? 4.4. Asanteni. Ya tatu, kama viongozi, asanteni kwa sababu nyinyi uko tayari kwa ile msafara ambayo tunaenda. Mandugu zangu, mbele tuko na kazi, lakini kama hatujafika pale, ya kwanza lazima tuhakikishe kwamba tumepitisha kwa referendum BBI. Wengi wetu wamesahau. As the president said, Kenyans have a very forgetful memory. Pale tulitoka paka Rais na Right Honorable Raila Odinga wakakubali kwamba wataweka ambitions yao nyuma na kuweka Kenya mbele, ndio hiyo wakafanya handshake. Kenya ilikuwa imefika kiwango ambayo ingefanyaje? Ingechomeka. Tuwashukuru. Let us be thankful for their wisdom. Handshake ndio hiyo imetuletea mpaka tumefika hii kiwango. Hii kiwango ya BBI. Hii kiwango ambayo inatueleza amendment ya hii constitution imesema vile Mheshimiwa Elachi amesema kwamba kila Mkenya atakuwa na nafasi kuongoza hii nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya atakuwa na opportunities kufika kiwango ambaye angependa kufika. Na kwa hii cake ya Kenya, kila Mkenya atakuwa na haki kupata kipande. Kwa kizungu we say they will have a right for a lick of the spoon. Unasikia? Zamani hiyo kijiko ilikuwa ya wachache. Lakini now with BBI wako na Haki. Kwa vijana, tafadhali, ingefaa hata vijana wakuwe mstari ya mbele, kwa sababu ukiona yale ambayo iko ndani ya hii BBI, it favors the youth. Na vile nimeeleza youth huko kwangu huko Baringo, pale youth wako sasa, you start on line zero. Zero. BBI automatic imesema 30% ya ile revenue for goods and services ambayo itatoka kwa county inaenda kwa nani? Kwa youth. 30%. Umesikia Mheshimiwa Sakaja amesema Mungu akipenda Nairobi itakuwa na milioni ngapi, bilioni ngapi? 25, 25 billion. Fanya 30% ya hiyo ni ngapi? Si ni 7.5? Inaonekana nyinyi hujafanya hesabu, ulienda shule. 7.5 billion ya vijana ya Nairobi. For yours for the asking, yours for the asking. Ujipange vizuri, ujue kama utafanya hiyo biashara ya bodaboda, kama utafanya biashara ya kiosk, kama utafanya biashara ya kuuza kuku, bora usiuze jogoo yangu na biashara kadhalika. It is there, 7 billion. Sasa wewe utakataa 7 billion? Unakataa? Nimesikia kwamba leo jioni unaanza kunusanusa nini? Nini? Kwani hiyo inatokaje? Itatoka wapi? Si ni BBI. Alafu ile ingine si ni yangu ile, lakini unajua yangu inatoka kwa ile ng'ombe ile mzali niwaachia kidogo. Mi si kama hii watu ya mtaa. Mimi mfugaji, ng'ombe tu. Ni hawa. So yangu ni kuwauliza, ni kuwasi kama vijana. Be in the front line. Uhakikishe BBI imepita. Kwa wamama, gender parity iko ndani ya BBI. Ile bunge ambayo tutakuwa kwa bunge itakuwa mwanaume na nilieleza watu huko Embu kwamba wakati tulikuwa tunapitisha huko kwa seneti kwamba gender parity, nikakutana na seneta mwingine hapo mbele, sitasema jina yake kwa sababu pengine atamalizwa. Akanieleza, sasa unaingia huko Senate utakubali hii maneno ya gender? Nikasema lakini si inaonekana wamekubali. Akinieleza, we Gideon, we mtu aina gani? Hii wamama wametusumbua kwa nyumbani, sasa unaleta hawa kwa hapa kwa bunge. Lakini ashindwe. Lakini overwhelmingly Wakenya wakasema hapana, we are equal. We are partners with our loved ones, the ladies. And it is all there. Yote iko wapi? BBI. Kwa wazee ile ambao wamefika miaka ngapi, si, wewe Bafadhil, utakuwa unapatanga pension yako automatic kutoka wapi? M-Pesa inaingia account yako. Uchunge tu mama hajashika simu. So nikimaliza tu kwa hiyo maneno ya BBI, mengi mazuri iko ndani ya, it's a good document. Na in this document inaleta sisi zote tukae kitu kimoja. It is a good solid document. Na tukimaliza hii ndio tunaenda ile safari. Na unajua tunamaliza April, Mungu akipenda, April, June tumeshamaliza. Tuko pamoja hapo na tuko tayari. Tuko tayari. Muko gangari kabisa. Kabisa. So nipumzike. Nilete tu ile Unajua, nimesikia vile watu wamesema hapa. Bafadhili alisema aliona ile sweetheart yake ya zamani, lakini unajua siku hizi ya Nairobi nasikianga hakuna, wanasemaji no romance without finance, si ndio? So we nitakuchunga Bafadhili, usijali, nitahakikisha utafurahi. So sitaki niseme mengi, na ningependa tu nishukuru viongozi, hasa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Right Honorable Raila Odinga, Honorable Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, hawa wote. Na tutakaa sisi zote kama kitu kimoja mpaka tuhakikishe imepita na tuende paka huko mbele. Huko mbele si risasi moja itatoka. Niko tofauti gani? Na basi wananchi wenyewe ndio wataamua. For now tuhakikishe tukae kitu kimoja. Na ningependa nishukuru hasa nyinyi watu wa Nairobi, ushukuru huyu senator, kwa sababu huko Naivasha wakati tulikuwa natetea hii BBI alitoka kama mwanaume na kutetea wakazi wa Nairobi, sababu Nairobi ilikuwa imeenda kando iende kama DC, Washington DC, lakini akatetea nyinyi mpaka akahakikisha kwamba imekuwa nini county ambao nyinyi utapata hiyo 25 billion yearly. Hiyo itakuwa makosa kama sisemi ile kazi ambayo alifanya. So yangu si mengi. Mungu awachunge, Mungu awalinde. Kweni tayari huko Makadara, kwendi Westlands wakwe, Kamkunji wakwe, Starehe wakwe, Embakasi wakwe, Dagoretti wakwe, Kibra wakwe. Niko njiani. Niko wapi? Niko wapi? Na saa hiyo tunavaa kala. Wachana na hii, hii ndio ile. Mwenyezi Mungu awabariki mpaka wakati kwingine ambayo tutakutana. Asanteni watu wangu wa chama chetu cha KANU. Asanteni.
Chama chetu cha KANU, chama chaongoza, nitailinda maishani mwangu. Chama chetu cha KANU, chama chaongoza, nitailinda maishani mwangu. Maendeleo Baringo sisi twajivunia, kupitia seneta wetu Gideon Kipsiele. Maendeleo Baringo sisi twajivunia, kupitia seneta wetu Gideon Kipsiele. Chama chetu cha KANU, chama chaongoza, nitailinda maishani mwangu. Chama chetu cha KANU, chama chaongoza, nitailinda.
KANU Chairman Gideon Moi there leading a BBI sensitization drive at City Park here in Nairobi. If you're just joining us, good afternoon.